Hero Radio 99.0 FM.
Semaje? Kuna venye imeshika ile mbaya. That's what it is bana. 3 ndio hii hapa. Kama kumaliza hivi, tufanyaje? Tuende kwenye story yangu. Maisha yetu ya kila siku kupambana kabisa mtaani, kutafuta riziki. I told you last week on Friday sikuwa kwenye kipindi. Nilikuwa nimeenda show fulani nzuri tu. Sasa nikiwa pale, unajua kwenye gig zetu around around kama host to the most lazima mpunga ije kabisa, lazima jamaa kama akulipe hivi. Of course kipindi tunatoka hapa kabisa, ile deposit inakuwa ishaingia ile kabisa. So unaenda pale wanamalizia shughuli. Pande za ile hoteli sitaki kuitaja sana yani. Niko pale kabisa, niko na kina Braille, niko na event kabisa inaenda Scope Awards 20 hivi. Sasa nimepiga kipindi, jamaa bado hajamaliza kulipa ile hela yani. Bado ile nusu imebaki. So nipo kwenye mic pale, kina Ezanto wako pale around around, mamangu ako pale, Carol Favor, Pastor B ako pale. Afu ujue tulikuwa na unajua maisha ya chuma kila siku tuko ndani ya chuma and stuff like that. Kama by the time tunafika Kisii, fuel ilikuwa kama inaishaisha hivi, ishapiga ma notification fulani amazing. Sasa nilikuwa nategea ile hela ndo imalize hiyo ile ya mwisho ile kumalizia payment, ndo kama tulipie fuel hapa. Turudi kabisa Nax Vegas kwenye Fiesta, vitu kama hivyo, tuendelee kutafuta, kupambana. Struggle zetu zipo town kila siku, you know what I'm saying? I know you know what I'm saying. Afu sasa unajua jamaa bado hajatuma. Event imeanza, kaniambia anza tu yani. Inatumwa saizi, nakuja kukupa saizi. Naona jamaa kama ananilenga lenga tu. Yaani ukimwona ukimpiga macho hivi kidogo, kumpa sign kidogo uko pale mbele, jamaa ana kinoma yani. Niko na rende yangu, niko na entourage yangu, nilikuwa nimesafiri na wao, hakuna venye tutarudi Kisii. Event imeisha, it's 6 p.m. Giza inaingia. Alafu unajua stories za Kisii tu, unaelewa stories za Kisii yani. Mimi nikiwa mchanga nilikuwa na I had a lot of stories. Unasema Kisii kuna ndizi mob, Kisii sijui nini nini nini. It's a beautiful city. Giza imeingia hapa yani, bado tuna ile hela, mwanangu bado hajatuma ile pesa bana, bado sina kabisa. Sasa nikamwendea nikamwambia, yo, ulifaa unipe hela kabisa, mimi na timu yangu time yetu imefika ya kurudi wapi? Kurudi Nax Vegas kuendelea na shughuli yani. Jamaa akawa ananiambia yeye ana pesa yani, ana pesa kwa mfuko yake, ana pesa cash na nini na nini na nini. Sasa mimi nikasema huyu jamaa kuna venye anataka kunipiga kabisa. Mimi nikachukua entourage yangu, Pastor B, Carol Favor, team ambao walikuwa wamesafiri na wao. Tukaingia kwenye chuma pale. Sasa tumekaa kwenye ile mkebe, tumetulia pale kwa parking, tunafikiria ni mpaka turudi, sababu if fuel tuko nayo hatuwezi hata tukafika Kericho aisee. Sasa hapo nikaload kabisa na mawenge zangu mtaani mtaani. Alafu nilikuwa nimekaa hapo yani pale kwenye parking kuna mabango fulani yalikuwa imeandikwa hapo juu, nikaona imeandikwa Dua Umsesi amesema ana pesa kwa mfuko. Inawezekana kuna pesa kwenye simu yake yani. Mwanangu nilichukua kwa chuma kwa gari hapa, nikaingia kwa ile hoteli, nikapiga lift pale, nikapiga floor ambao unafaa kudondoka. Dakika sifuri nimefika pale, nikamwambia yo, ulisema huna cash yani, lakini si unaweza nitumia kwa M-Pesa tu kirahisi kabisa kabisa kabisa. Alafu nikaona mwanangu amesmile yani. Akasema enyewe we ni father of Zapata, we ni mjanja yani. Wacha nikutumia kwa M-Pesa sasa hii, tusisumbuane zaidi ya hapo yani. Dakika sifuri akatoa simu 0742 bla bla bla. Pap, simu kama imelia hivi. Hela fulani amazing ikatiririka hivi, na mimi nikamwacha hapo nikaingia kwenye gari. Carol alikuwa ananiuliza, umepata pesa ya kulipa fuel? Nikamwambia amenitumia kwa M-Pesa rahisi bana. E bana, M-Pesa ndo service pekee ambayo unafaa kutumia sasa town. Usumbuani kabisa na msee. Dakika sifuri hela inaingia, ina safe situation ngumu kabisa ambazo uko nazo. Iko very fast, iko very safe kabisa kabisa. Kubebana na mpunga tu town kwenye mandoo kama watu wa Zimbabwe ni tabia ambazo tunafaa kuacha sasa hizi, sababu tuko na M-Pesa. Sema nasemaje kabisa bana. Nitumie kwa simu tu, kwa M-Pesa tu, tusisumbuane. Hiyo ndio ita make sense. Asante kwa kusikiza Fiesta toka time zile mpaka time hizi hapa. Naona kesho tukiwa na akili za ziada, tukiwa na situation zaidi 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 ambazo zina make sense mtaani. Mimi naitwa Caleb Koyo, drive inaingia saizi mpaka time zile, alafu Bonta pia anachukua toka time hizo hizo mpaka time hiyo ingine.
Hero Radio 99.0 FM.